Naona kuna sababu nyingi sana zipo upande wa Azam kupata matokeo mazuri. Hoja yangu ya kwanza kubwa kuliko zote ni mchoko wa wachezaji wa Simba baada ya mechi ya Raja. Ni mechi ambayo kiukweli walikimbizwa sana.
Nguvu kubwa ilitumika.
Ilitumika kikubwa sana. Waliwekeza nguvu, umoja, kila kitu. Sasa nikiona hali ya Joash, nikiona Inonga, nikiangalia Shomari, Mohamed Hussein, Mzamiru, hata kama Kanuti atarejea baada ya kumaliza kadi, lakini hatocheza peke yake. Nikiona hali mbaya ya Sawadogo, naona kiungo tayari kivyo dhoofu. Kwa hiyo fitness yao inanipa mashaka kuamini wana nafasi ya kukimbizana na Azam dakika 90. Hapo hapo kwenye fitness, naangalia mpinzani. Mpinzani pale ataweka James Akaminko. Huenda atamweka Isandala. Huenda atamweke Kenneth Muguna. Huenda Sospeter Bajana. Ana machaguo kwenye benchi akina Yaya Zaidi, akina Cleophas Mkandala. Hao wote ni watu wanaweza kucheza eneo la katikati la Azam na wako fit, hawana mchoko. Wanaweza wakapora dakika 90 za mchezo, wanaweza wakafukuza wakafanya pressing. Naona hapo eneo la katikati Simba na kazi kubwa sana ya kufanya. Hii inaniambia Azam huenda atakuwa kwa nafasi nzuri. Lakini hata watu wa pembeni ambao ni highlight wa Simba wanaweza kuwa na mchoko mkubwa kutokana na mechi ya Raja, ni kwamba kushoto watakutana na Kipe kama mwalimu atamtumia. Kulia anaweza kaenda Ayub Lianga au mwalimu atamtumia Sopu, yote ni machaguo. Striker wanaye Dube, wana Rogers Kola, hayo yote ni machaguo. Kwa hiyo ukiona hawa watu wote naokutajia wana ubora wao, kwa sababu Azam nzima mchezaji ambaye anaongoza kutengeneza nafasi za magoli ni Ayub Lianga.
Ayub Lianga.
Ametengeneza 7. Lakini Prince Dube yeye amefunga 5. Sopu the same 5. Kwa hiyo ni watu ambao wanajua kucheka na nyavu na wanajua kucheza na madhaifu ya walinzi wa Simba. Mechi ya Azam na Simba au Azam na Yanga huwa zina magoli mengi kutokana na kufunguka kwa Azam, na yeye amekuwa sio muumini sana wa kujilinda. Kwa hiyo hii inanipa sababu nyingine ya kuamini mechi itakuwa ni ya kusukuma sana kwa Azam kwa Simba, na Azam wataangalia situation ya nje ya Simba inavyoenda kwamba okay, sasa wameshafungwa 3 kwa Mkapa wa kutegemea, sasa hivi mambo hayajatulia. Kwa basi tuwa frustrate wachezaji tupate matokeo hapa hapa.
Ingawa kwa upande wa pili inaweza kuwa pia ni nguvu pia kwa Simba kusema kwamba huu ni mchezo wa kuweza kurudisha morali kuelekea michezo dhidi ya Vipers.
Ndio hiyo nguvu nimesema sioni kama wanayo kwa sababu ya mchoko wa mechi ya Raja.
Rotation ya wachezaji,
Ufinyu wa kikosi, hoja inaingia. Let's say Simba wanasema mpumzishe Shomari, wanaweza kwenda na Israel Mwenda. Kumbuka amekaa takriban miezi 2 kwenda 3 hajacheza mchezo wote kwa sababu aliumia. Sisemi hawezi kucheza, lakini siamini kama anaweza kaa yuko fit kiasi hiko.
Kwa level ya Shomari.
Lakini kushoto utasema aingie labda Gadiel wapumzishe. Na yeye mwenyewe scenario yake sio ya kuumia, lakini hana huo utayari. Kwenye beki utasema labda aende na Kenny Joash apumzike. Kenny ndo alikuwa hivi karibuni anaingia na kutoka. Vipi muunganiko wake na Inonga, amecheza lini? Hilo ni swali gumu mbele ya Dube, mbele ya Sopu ambaye anajua kuvizia sana nyuma mistari ya walinzi. Kwa hiyo unaona ugumu ulipo. Kwa hiyo mimi naamini sababu hiyo inaniamini kwamba Simba atakuwa na mechi tough sana ya fitness kwanza kabla ya quality ya players. Ile fitness kwao ni swali, afu ndo baadaye quality of players wanafuata. Kwa hiyo hicho ndo ninachokiona kwa nafasi kubwa. Kwa hiyo ndio maana nikasema Azam ana nafasi kubwa leo kupata matokeo mazuri kwa upande wake ambaye atayacommand. Kwa sababu Azam amekutana na timu bora Yanga. Ungo ya kwanza sare bao 2. Hakuna mtu alitegemea ile siku, na Yanga alikuwa almanusura aondoke. Lakini mechi iliyofuata Yanga alishinda 3-2 kwa tabu.
3-2.
Kwa ubora alionao kwenye nchi hii alifungwa magoli 4 na Azam kwenye mechi 2. Mechi ya kwanza ya mzunguko ya Simba na Azam, Simba alifungwa goli 1. Kuna mtu aliiona kirahisi. Sasa leo wako fit Azam. Leo Azam wana machaguo wachezaji wengi kwenye bench. Leo Azam wanataka kunufaika na situation inayoendelea Simba ndani na nje ya uwanja. Watakuja wote kama walivyo kuamini wanaweza wakapata kitu. Sasa kama inaweza isiwe hivyo, ndo haya mambo ambayo watu wanazungumza nje au labda ndugu zao na nini, lakini as a quality of players, physicality, naona Azam wana nafasi.